Suala la mtoto katika maisha yetu, masala ya asli ya binadamu kuanzia wakati wa Nabii Allahi Adam alayhi salam, alipatiwa mke kuleta watoto. Uskun anta wa zawjuka aljanna. Hawa hakuwa tu ni mwanamke hawaria tu hivi amempata akatuletea kizazi, la, kuanzia starting ya hichi kiumbe cha kibinadamu, Mwenyezi Mungu mpangilio wake alioweka awe ni mtoto atakuja kwenye formula fulani, nao ni formula ya agreement inayoitwa katika Uislamu aziwaj au annikah, ambapo kwamba ina nidhamu yake na mpangilio wake. Kwa hiyo kwa njia hii pekee katika dini yetu ya Kiislamu ndio tumewekewa kuleta kiumbe katika huu ulimwengu. Nje ya mpangilio huo, sheria inamkataza mwanadamu huyu kuleta kiumbe mwingine. Na nikitaka kurelate hili jambo lifahamike kwa uzuri zaidi, ya kuwa hata maisha yetu ya kawaida katika nchi, huwezi kuleta product, wacha kiumbe ambao kwamba sisi ni watukufu kushinda hata pakti ya unga, na ni watukufu kushinda chupa ya maji, na ni watukufu kushinda any product ambayo kwamba iko kwenye soko. Sisi ndio wenyewe waliokusudiwa. Ikiwa serikali yoyote mahali popote hairuhusu kuleta product yoyote kwenye market mpaka kwa procedure maalum, formula maalum, certificate maalum, bali ukikhalifu hivyo washtakiwa. Na huyu mwanadamu ni mtukufu na ni mkubwa, anafaa kuwa protected, aje kwa njia sahihi, salama, aweze kuja katika kuimarisha ulimwengu kama huu. Kwa hiyo zaidi ya ndoa huwa ni mtoto anazingatiwa, huyu si mtoto wa halali, na kosa halipelekwi kwake, lakini anazingatiwa si mtoto aliokuja katika procedure iliyowekwa na sheria.